Amekuwa na kiwango kizuri sana, kiwango bora sana katika eneo la mbele ameongeza kitu, timu ilikuwa imechangamka, nafasi nyingi zimetengenezwa. Bahati mbaya tu hajapata bao ama kutoa asisti, lakini amekuwa na kiwango bora sana. Na taratibu Jose Luis anarejea kwenye makali yake muda si mrefu. Tunaionea huruma sana timu ambayo itamkuta Miquissone walau amefikisha 30% ya ubora wake. Hiyo timu tunaionea huruma mno, kwa sababu itapata shida kubwa. Miquissone bado yupo kwenye mazoezi hapo, anajitafuta na nini na nini, sukari nyingi mwilini, anajitafuta. Akisha kaa sawa sawa kwa 30%, kuna hiyo timu tutaipeleka ICU baada ya mechi.
Kwa hiyo kauli za kwamba Miquissone ni kibonge, yani amenenepa, ni kweli?
Wewe umemwona wewe ndio kibonge. Miquissone hajacheza mpira kwa muda mrefu, na sote tunafahamu ya kwamba mchezaji akiwa hajacheza kwa muda mrefu inamchukua muda kidogo kuweza kufikia kiwango chake, na mwalimu kwa kulitambua hilo alianza kumpa muda kidogo kidogo ili kurejesha makali yake, na sasa anampa dakika 90 ili kufikia yale makali kabisa ambayo anahitaji kutoka kwake. Miquissone akisha kaa sawa sawa, yani akakaa sawa sawa Miquissone, na kuhakikishia tu hapa kuna hatari kubwa itakwenda kufanyika.